Tuingie katika maswala ya siasa, mtazamaji, na mgogoro ndani ya chama cha Jubilee sasa unaonekana kuchukua mkondo mpya. Katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni anasema kuwa mkutano wa washirika unaopangwa mwezi ujao utawaadhibu na kuondoa waliokiuka mipangilio ya Jubilee. Lakini kwa upande mwingine, wabunge walioapa kufanya kazi na Rais William Ruto, akiwepo mbunge wa EALA Kanini Kega, wanasema kuwa muda wa Kioni na wenzake afisini umefikia tamati. Kioni vilevile amekoleza dhana kuwa Rais Ruto anawavutia wabunge wengi ili aongeze muhula wa urais kupitia bunge. Sydney Chazima ameandaa taarifa hii.
Nipe nikupe za chama cha Jubilee zinazidi kukaribia kilele cha mpasuko. Wiki kadhaa baada ya upande mmoja wa chama hiki kuamua kumtimua Jeremiah Kioni, sasa bwana huyu aliyepewa fursa na mahakama kuu kuzidi kuhudumu kwa muda hadi kesi isikizwe, ameandaa mkutano wa kitaifa wa wanachama wa Jubilee mwezi ujao. Kiini cha Kioni na mkutano huo kikionekana kuwa kuwatimua walioasi chama.
Of course, if there are people who are disruptive, they will be kicked out by an NDC. But a party functioning properly, those are members who have been kicked out through other processes way before.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, mbunge wa EALA Kanini Kega, ambaye alitwikwa wadhifa wa kaimu katibu mkuu wa Jubilee, anashikilia kwamba, na ninanukuu, "Hatutazungumza lolote kuhusu uongozi wa chama cha Jubilee hadi pale mahakama itatoa uamuzi wake, lakini wale wanaotishia kutuondoa Jubilee watakuwa washaondoka mamlakani kabla ya kuandaa mkutano wa washirika." Akijibu matamshi haya, Kioni alionekana kusadiki kuwa huenda mageuzi ya uongozi wa Jubilee yatamng'atua afisini.
That doesn't worry me. I mean, mine is not to die holding on to an office. So it is not that we must be in office. Another person can come into office and carry on.
Semi za hapa na pale zimemlenga rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Mbunge mteule Sabina Chege amemlaumu Kenyatta kwa kukitelekeza chama cha Jubilee.
Hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani?
Kwa mintarafu hii, ufa huu wa uongozi thabiti umempa fursa Ruto kuwavutia wabunge wa Jubilee.
People imagined that when they don't hear the president speaking, they can do things in the manner in whichever way they think. But it's good to let them know that the party leader is very present in the party.
Kando na hayo, kumekuwepo na tetesi kuwa mikutano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inanuia kutafuta handisheki. Tayari wanaazimio wamepaza sauti zao kuhusu swala hili.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama jeshi yako, ukienda mambo ya handshake utaenda peke yako.
Again, you lose the people.
Macho yote sasa yanalenga uamuzi wa PPDT kuhusu uongozi wa Jubilee mnamo tarehe 24 Februari. Sydney Chazima, NTV.